Nimepelekwa university, nakaa nao daily. Anaangalia mbele shida, nyuma na anaishi. Because you have to ask ourselves this question, as much as hawa hawezi enda petition waangalie, because at the end of the day atatoka mahali popote aende atafute pombe. Sisi kama wakazi wa Gatundu, labda hizi ikiisha tuingie mambo ya mauaji. But if a society keeps down and talk once in a while, mnaonaje nini imeanza kutokea? Na hizi vitu hizi mashida shida, because there is divide and rule that normally goes on here. Bwana DC, mimi nikija na hii mambo itafanywa siku fulani. Hiyo si siasa. So.
Baratha ĩkagĩo handũ hana wakwa nĩ karatũkumbũra ũgakarehe baratha-inĩ, and I'll be popping in for civic education. I'm very happy and proud because I know the commitment by NACADA in terms of training. Ngwĩciria bwana wa nĩ gũcokeria kĩũria kĩu whether you can be able to come and facilitate, including the church, huh? Including the welfare groups. You are all invited as ũngĩgĩkora andũ arĩa aingĩ nĩ njera ndũrĩ waku mambire kuga nĩo magĩũkire mũcemanio wakwa. NACADA nĩ megũcokia that issue of civic education and training.
Pombe haramu iko, ijapokuwa sio hiyo kiwango kubwa ambayo labda inaweza kuwa imeonekana. Iko, hatukatai iko, na sisi kama serikali tunapambana nayo juu chini. Tumeagree, tumekubaliana ya kwamba hakuna mipaka katika kupigana na pombe haramu. Sisi tumekubaliwa na County Commissioner kufuata pombe haramu eneo lolote ambalo inatokelezea, kwa sababu tumegundua ya kwamba haipikiwi huku kwetu, inapikiwa katika mashamba makubwa makubwa, zile estate za kahawa ambazo ziko na misitu na mito, na tumekubaliana ya kwamba tutaendelea kuifuata huko, tuisake ili tuweze kuipunguza. Lakini tumepea jukumu community pia iweze kutusabaza, kutupea habari kuhusu wale ambao wanashukiwa kwamba wanauza hizi chang'aa, ama wale ambao wanajulikana kwamba wanapika, ili tuweze kupambana na wao kutoka point of knowledge. Tumekubaliana ya kwamba tutakuwa tunafanya mikutano ya hadhara kila Jumapili saa 9 hapa Kimunyu. Every Sunday at 3 p.m. tutatangaza katika makanisa yetu. Mtusaidie pia nyinyi vyombo za habari ili tuweze kuendelea na hii mjadala. Tumetengeneza work plan, implementation matrix, tutakuwa tunaifuata kila Sunday tumefika wapi. Wameniambia kuna wazee wa vijiji ambao kidogo wamekaa sana, wamezembea. Nimewapea ruhusa, tutafanya uchaguzi Sunday ili tuweze kuwabadilisha, tupate watu ambao wanaweza kutupasha habari. Kiwango ifike, wananchi wanainua mabango na kusema tumefika mwisho, tuwe na habari. Sisi we are the first line of defense kwa hawa wananchi.
Tumefanya majadiliano leo na tukaamua ya kwanza tutakuwa na baraza every month and every week. Every month tutakuwa na baraza ya the local community na every week tutakuwa na baraza ya local leadership. The aim of these barazas ni kuwa wakazi wa maeneo mbalimbali walete hotuba, walete habari kwenye administration. Kweli administration haiwezi kuwa mahali pote. Ile mambo iko kwa ground ni wenyeji kama sisi tunajua. Kwa hivyo tukipewa kikao tutaweza kuleta hii matatizo yetu kwenye administration. I think it's important that administration understands that the local people are the ones with the solutions. If they alienate ourselves, wakikaa mbali tutakuwa na shida ya kuwa na chance ya kuleta ile solutions iko kwa barabara, kwa the solutions that we need in the community. The last time tulikuwa na baraza hapa Kimunyu, tulikuwa na wizi wa ng'ombe. Within a few days watu walikuwa wameshikwa. In fact that very day watu walishikwa na wakapelekwa kotini. Siku ile tulikuwa na mauaji hapa, CS Matiang'i mwenyewe alikuja. And within a few weeks maaskari walikuwa wamefanya reshuffle, administration walikuwa wamefanya reshuffle na hiyo mambo ikaisha. Kwa hivyo hata hii baraza si lazima, hata sisi tumechoka kufanya demonstration kila mara. We want to have proactive measures.
Mambo ya baraza itatusaidia sana.
Juu kuna watu wengi sana hawafikii authority ama watu wenye wamepewa kazi na serikali ya kusimamia jamii na watu wa vijiji. Kwa hivyo baraza zikirudi, kila mtu atakuwa na wakati wa kujitetea. Ikiwa tuna mashida, watu watakuwa wakipatiana shida zao kwa baraza, na kupatiana shida zako kwa baraza isipo adresiwa ama isipojibiwa, we mwenyewe utakuwa ukijua kazi yako umefanya, wenye wamelegea ni wenye wako kwa serikali. Kwa hivyo mambo ya baraza ilikuwa ikisaidia sana, juu mwenye hana uwezo wa kufikia chief, wa kufikia DC, wa kufikia MCA, atakuwa akipeana shida yake kwa baraza.
It's not a problem of this area. These are issues we are having in most places in the region. But what I would like to report is that we have seen some tremendous progress in addressing this challenge. There's good reduction in the issues of illicit brews and drugs in the region. And I would attribute this mainly to the collaborative effort. We are working together with the various stakeholders, starting with the administrators on the ground, our police officers, our chiefs, community leaders, and members of the public. What I would urge everyone is that let's all play our role, especially by sharing information through the various channels we have, so that we can address these problems and save our young people. We are saying these are the people we have in our region and we will not get them from anywhere else. So we have a responsibility, a moral duty, every one of us, to see what we can do, to share the information, and also to mentor them and to talk to them. Because as parents, we have realized that there's another weakness where we don't engage our youth. Let's talk to them and engage them and get to understand them.